Yo, anaitwa OSWP kwenye tasunchi mtu mbaya so mbaya skali moja kutoka Bongo Trend. Sina tatizo na mtu napita kwa upepo unabisha afu squatch salama hivyo. Unajua leo nipo na nani? Oyo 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 bwana. Kubwa kubwa la mablazamini la mashalo. Aleta utata ujamaa, ila sasa hivi sasa dunia yote imekuwa yake, kuanzia mtandaoni mpaka kwenye simu yake. Bwana shwari.
Bora cool kabisa mimi.
Mambo anaenda.
Ngoja niweke kitambaa vizuri kwanza. Usiwe na haraka.
Bwana shwari mkuu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kiko sawa kabisa.
Mambo anaenda
Kwa mwendo wa treni mpya.
kabisa. Bwana mtaalamu wa da Zanzibar, da Zanzibar.
Hamna mimi shombe shombe, yani kila unayemuona kama ni Mwarabu na mimi pia ni Mwarabu, kama mtu mzungu mimi pia mzungu.
Ni mtupe siri ya Zanzibar
Unaona Mswahili, Zanzibar ni mji mzuri duniani. Ukizungumzia Zanzibar kama unaizungumzia Kilimanjaro, mzungu akija lazima aende Kilimanjaro, mwenye hela nyingi lazima aende Zanzibar, sababu ni sehemu ambazo za tofauti na zenye mvuto duniani.
kabisa.
Special place.
Bwana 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 bwana, kwanza vipi kuhusu wasanii wako ambao kipindi kile ulikuwa nao uliwasainisha kama Top C? Baba Top C kachoka, alafu bosi wake upo vizuri, tunamnyanyuaje huyu jamaa?
Mimi sijawahi kumsaini msanii yote, naomba tu niseme ukweli, nilikuwa nawasaidia wasanii. Pindi ambapo nafanya muziki ni kwa sababu na studio naona watu wanajua kuimba, rafiki zangu, ndugu zangu au watu wa mbali. Mtu anakuja na kipaji na mimi na muda wa kufanya, namfanyia kwa mapenzi yangu na ya Mwenyezi Mungu aliyenituma. Unajua muziki sometimes unaufanya, lakini kumbe kuna sauti ya Mungu inakutuma umfanyie. Kwa hiyo Top C nimemfanyia kwa mapenzi yangu, Bonge la Nyau kwa mapenzi yangu, Lady Jaydee kwa mapenzi yangu, Diamondplatnumz kwa mapenzi yangu, mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu.
Katika jina umelitaja vizuri kama ile, rudia tena hilo jina.
Diamondplatnumz.
Kwa nini umelitaja vizuri katika majina yote
Hamna, labda masikio yako yasikii vizuri, wote nimewataja vizuri.
kabisa?
Yeah.
Bwana Top C kachoka mzee, matatizo amempata, akaja akafiwa na mke wake, hatuja kuona popote ndugu yetu kabisa
Hamna, sidhani. Nilikuwa sipo. Kipindi ambapo akapata matatizo hayo na mke wake, mimi nilikuwa sipo. Sikumbuki nilikuwa wapi, lakini nilikuwa sipo. Ila alinitaarifu. Ila kwa swala kuchoka, mimi simuoni Top C kama kachoka. Yuko sawa kabisa.
kabisa. Mara mwisho kumpigia Top C simu ni lini?
Ananipigiaga mara nyingi na mimi nampigiaga pia.
Hatuja kusikia nyimbo kutoka Sharobaro kule karekodi
Hata itatoka, usijali.
kabisa.
Kila jambo lina muda.
Bwana, tuongee pia kuhusu hii nyimbo yako na Lavalava mzee. Kama jiji unataka uliteke sana hivi
Jiji ni la kwetu siku zote. Ndio maana ukuta Sharobaro Records haijatoa nyimbo muda mrefu, lakini jina la Sharobaro lina nguvu ile ile. Kwa hiyo maana nyota yangu ya Chips Mayai haipungui kasi wala nguvu.
kabisa.
Inapunguaje?
Eh?
Haiwezi kupungua.
Bwana, watu kwanza wakashangaa Sharobaro pap kwenye treni kuna kitu gani na Wasafi?
Hamna, Wasafi na Sharobaro ni kitu kimoja.
Eh?
Ukizungumzia Wasafi ni Sharobaro, ukizungumzia WCB pia ni Sharobaro, ni kitu kimoja wote.
Leo hii baba
Hivyo vitu vingine wanatengeneza watu tu wanaongea. Mimi sijai kusema kwamba Diamond sio ndugu yangu au Diamond atufanye kazi na project naye tayari pia. Na project na Wasafi wote. So unasemaje tuna matatizo?
kwa sasa hivi pale fresh kama nyumbani.
So pale fresh fresh kabisa.
Kama nyumbani.
Nyumbani kabisa.
Bwana bonge la nyau ipo wapi mzee? Nasikia kakuacha kisa ulikuwa unamnyonya kwenye kipato. Ulitaka kuwa kama manager kwake.
Hamna hicho kitu. Kama unajua kitu chochote ambacho unafanya kazi na mtu si lazima kuwe kuna mikataba na nini. Mtu mwambie atafute mikataba aonyeshe kama kuna sheikh kumnyonya. Hamna hicho kitu.
Kwa mikataba ilivyokuja akakunja.
Hamna, maneno tu hayo ya watu, watu wanatengeneza. Unajua watu wasipoona kwamba Top C hajatengenezewa kazi na Bob Junior muda mrefu kamnyonya. Labda Bonge la Nyau kamnyonya. Hapana. Ni maneno ya watu. Hata Diamond mimi sijagombana naye kwa sababu ni maneno ya watu. So I don't care about that.
Govi wako na Diamond watu ndio wameanzisha au nyinyi wenyewe ndio mligombana?
Ugomvi upi?
Ulitokea na maneno mpaka mkawa mnabishana jina.
Jina gani?
Jina la Msafi
Kawaida Sharobaro ndio hilo hilo neno la Wasafi, Wasafi ndio hiyo Sharobaro kawaida. Unajua ukiangalia Sharobaro, nguvu ya Sharobaro mpaka imefika pale ni Bob Junior na Diamond. Hata Wasafi pia ni Bob Junior na Diamond. Kwa hiyo ni kitu kimoja.
kabisa.
Yeah.
Na Nkoli.
Hamna pua, labda imekuja kamasi. Tuongee bwana mzee.
Bwana, mtu ambie kabisa ujio wako mpya huu. Baba, kuna redio zingine hautapigwa sababu sasa hivi tuna ubaguzi. Ukifanya ngoma na Wasafi tu, baba, redio nyingine upigwi.
Hayo mambo mimi siyajui, I don't know. Mimi sijai kuyasikia. Ni mambo mapya unaniambia.
Kabisa. Baba, tunaona nyimbo kibao za wasanii ambao wanafanya na Wasafi.
Sijui.
Tunaona kuna baadhi za radio station hazipigwi.
Mimi sijui. I don't know.
Una maana nyimbo yako itapigwa?
Mimi naona wasanii wanafanya vizuri, Wasafi wanafanya vizuri, wasanii wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naona bado wanafanya vizuri, wapo katika trending, wanafanya hit song. Kwa hiyo wamefungiwa wapi au wapi mimi sijui. Mimi najua wanapigwa sehemu zote, mimi napigwa sehemu zote hivyo.
Bwana, nasikia juzi tuliona kwenye show yako moja ulijaza anko, afu akasema jamani ana jambo gani? Nyimbo zake mbona zile zile miuno tu au? Ndio kwa maana baba tukuelewe Zanzibar unadatisha.
Hamna nyota ya chips mai mzee. Nyota yangu kali sana. Yaani Mungu kanibariki nyota ambayo imesimama tu haishukagi. Nyota ikai, yani iko inasimama tu hivi. Kwa hiyo ni nguvu tu ya Mungu ambayo ipo na mimi. Basi, hamna kitu kingine.
Mungu ipo na wewe.
Nampenda Mungu wangu sana.
Mungu anakupeka kila siku Zanzibar.
Ananipenda.
We. Bwana shemeji yetu Zanzibar vipi? Bado yupo naye yule?
Hamna, tumeachana, nimezaa naye lakini si bado mzazi mwenzangu.
Kwa mzazi mtoto.
Mzazi. Yupo fresh alhamdulillah.
Mtoto yupo wapi sasa? Ipo Zanzibar kwa mama?
Anasoma, yuko Zanzibar anasoma. Darasa la kwanza.
Yupo Zanzibar. Sasa kwa nini kisheria mtoto akishafika miaka mingapi? Miaka 7 zikafika la kwanza.
Kwa mzazi wake bado anataka kuwa naye na anasema bado ni mdogo na malezi ya mama ni mazuri zaidi kuliko ya baba kiukweli. Kwa sababu unamkuta mama anaweza kuwa na muda mwingi na mtoto kuliko baba. Hiyo dunia nzima iko hivyo.
Sasa mama yake naye.
So kwa sababu mama pia anataka kukaa naye na akasema yuko tayari kwa kila kitu, it's okay, unamwachia. Mimi naendaga tu kumuona.
We. Kwa mtoto hakuhitaji kukaa na baba talikizo.
Anakaa na mimi mara kibao likizo.
Bob kweli Bob?
Kweli.
Hatujaona hata posti yako kumposti mtoto.
Angalia utaona.
Kabisa.
Ingia katika YouTube utaona.
Kwa vipi mzee pale sasa hivi unaweza tukategemea wewe kumsajili msanii mwingine kumsainisha kwenye lebo au ndo kama wasanii wako wengi uliokuwa nao?
Wengi wengi. Wengi nitawasainisha wasanii wengi, lakini msubiri tu, time itafika mtaona.
Wakila kwa nini wasanii wakitoka sehemu wanaongea maneno mabaya kutokana na sehemu?
Kila mtu na mtazamo wake, roho yake na moyo wake. So huwezi kumkataza mtu mdomo wake usiongee upuuzi anaotaka kuongea. Kwa sababu kama umesaidiwa kutoka chini mpaka unafikia sehemu fulani kwa ajili ya mtu fulani, upaswi kumuongelea vibaya. Ni kama mzazi, baba au mama, hata akupige vipi au kuseme vipi, hupaswi kutoa siri ya babako na mamako nje, iwe kweli au sio kweli. Kwa hiyo mimi siwezi kusupport hicho kitu unachoniambia pia.
Kabisa. Kwa mtu
Mtoto anakusaidia sana na ulikuwa huna chochote anakusaidia, endelea kumheshimu, kumpenda, kumfichia chochote cha utofauti, kwa sababu yeye alikupigania kipindi ambacho hamna mtu yote anayekujua. Kwa hiyo mtu hata akizungumza chochote katika media kwa ajili ya jambo fulani au kwa ajili ya makosa fulani kwa sababu ya usimamizi na mtu fulani afu mkaachana, ni sio sawa kwa mimi ninavyoona. Haipaswi jambo lako la ndani, jambo lako la ndani pia la upande ambao mtu kakusaidia mkazungumza, sio sawa.
katika msanii ambaye ataendelea kuwa Brazameni na ataendelea kuwa Handsome Boy, Sharobaro ni wewe peke yako unaolodumu.
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, nywele zangu nimezizindua katika hii YouTube yenu hapa. So ni jambo la amazing sana. Nywele hizi zimetengenezwa kwa hela nyingi sana mzee.
Inaitwaje style yangu? Style inaitwaje?
Nywele za dhahabu hizi mzee.
We.
Yaani ukitoa hii nywele hapa moja, ukienda Sonara unauza.
Ya.
Tuendelee mambo mengine, uliza mambo mengine.
Wala kwenye video unaona kwenye video unaona umeng'aa sana kuliko hata Lavalava anko. Baba, hao ndio Sharobaro ataendelea kuwa Sharobaro.
Nenda zako, kichwa kibaya. Ongea vitu vingine.
Eh? Bwana mtu gani umpendi kwenye Instagram?
Sharobaro kweli.
Yaani ukimwangalia tu anakuchefua.
Wote nawapenda, hamna mtu ambaye simpendi.
Kabisa.
Hamna. Kwa nini simpende mtu wakati Mwenyezi Mungu atuumba wote sawa?
Eh? Kuna mtu ukifika tu asubuhi lazima akuchefue, lazima yani.
Watu wanao comment ujinga, labda mtu umepost post yako nzuri, mtu ana comment tu ujinga kukukera, hao ndio siwapende. Siwezi kuwapenda. Hata wewe mwenyewe kama unapost kitu kwa mapenzi yako, umefurahi, unapost, mtu anakuja anatukana au anaongea shit, huwezi kupenda. Hamna binadamu anayependa kuongelewa vibaya. Hao ndio watu ambao siwapende.
Baba una sifa kubadilisha wanawake mzee. Mweupe, mweusi, wa kijani, mwekundu, baba ndo nyota ya chips mayai inatembea.
Urijali.
Eh?
Urijali.
Ndio maana mama mjengo ulimshinda.
Urijali, sisi tunaruhusiwa kuwa wanawake wanne.
Ndio maana ukamshinda akaondoka Magomeni.
Hayo mambo mengi hapana, hapana. Hatujashindana kwa mambo hayo. Siri yetu, unajua siri ya familia ni familia, haitakiwi kutoka katika mitandao media, hapana.
Eh?
Ila mimi rijali, mwanamke nimenikiwa naye, amenizingua, tumezinguana. Na ama sehemu nyingi sana nataka niachane na mtu nisiwe na mwanamke mwingine. Lazima Mnyamwezi nisukume ndizi vizuri kwa watoto wengine. Sababu nina nguvu hiyo. Yaani nimepewa hicho kipawa. Mimi hatari wewe.
We noma kabisa.
Ndizi ya Kikongo hii.
Ah? Umepakia mkongo anko.
Hapana, hii ndizi ya Kikongo, yani yenyewe ina kila kitu.
Unapenda wanawake gani ambao unawapenda wewe sana?
Mwanamke mzuri tu yoyote nampenda.
Mwenye shepu wa kawaida simple kabisa.
Wote.
Babu Junior.
Wote mzee. Yeah.
Bwana Babu Junior kubwa la madui. Kwa sasa nikuite hivyo kwanza leo kubwa. Unajua sababu gani nimekuita hivyo?
Kwa nini?
Mwanangu hata kwenye media unapendeza.
Lazima nipendeze kwa sababu riski ndogo ya kupendeza ninayo. Hiyo riski ndogo ya kuvaa sijui nguo nzuri, cheni nzuri na nini. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanipa. Ni ndogo lakini inanitosheleza. Yeah.
Baada ya wasanii wako kuwa nao wakanasema, kuna msanii mmoja nilimsikiaga akasemaje, Babu Junior kanchukulia demu wangu kisa yeye producer. Babu Junior nimekuja na demu wangu kanifukuza nje kabaki na demu wangu ndani. Babu Junior nisikia tabia unayo. Msanii wako akija na demu mkali, wewe hapo ndo unamchukua.
Hamna hicho kitu. Hamna mzee hicho kitu. Sijai kuona. Na wala sijai kusikia.
Kabisa.
Hamna, siwezi.
Sasa mimi nimesikia hiyo.
Mimi na nyota chips mayai, kwa nini sasa tugawane wanawake na watu? Mimi sina hicho kitu.
Watu sikie ngoma.
Eh?
Watu sikie ngoma kutoka Sharobaro Records sasa hivi.
Ngoma ipi?
Ngoma tusikie kama producer akikaa kupika.
Ah, okay, nilikuwa nasoma, nilikuwa busy na mambo mengine, lakini huu ni mwezi wa ngapi? Wa tatu eh?
Ya mwezi wa tatu.
Basi ngoma mpya zinatoka mwezi huu.
Kutoka Sharobaro Records.
Yeah.
Watu tegemee collab na Alikiba.
Eh?
Tegemee collab na Alikiba.
Kakaangu tutafanya, akikubali tutafanya.
Tutegemee collab na Alikiba.
Itakuwepo. Hamna neno.
Akikubali.
Kwa sababu msanii unaweza ukakubali, unaweza usikubali. Mfano hata mimi kuna watu wananiomba collab, wengine wana siwezi kufanya nao, management hairuhusu, au labda hajafika viwango ambavyo naona havijatimia, so siwezi kufanya.
Kwa Alikiba si kakako.
Kakaangu kwa hiyo anaweza same time akasema ndio au hapana. Ni
Unaweza kakuwekea kitita kikubwa. Na kwa sababu umefanya kitu sehemu fulani anaweza kaeka kidhibiti.
kitita mimi haya mambo mimi siyajui bana. Akikubali sawa, asipokubali sawa, hamna tatizo.
Mbona kama mguu ndani mguu nje anko?
Hapana, lazima ukubali hicho kitu kwamba inawezekana, inaweza isiwezekana. Ndio maisha yako hivyo. Unaweza ukaumwa sana ukaenda hospitali, kuna kupona na kuna kufa, vyote vinawezekana. Kwa lazima ukubaliane na A na B. Umeelewa? Lakini mimi sina tatizo na msanii yote Tanzania nzima. Nawapenda wote.
Wewe Kabisa.
Yeah.
Ila Top C hataki hata kukuona mzee.
Kweli.
Hata kukusikia hataki.
Acha bwana. Hebu naomba simu yangu.
Ulimpandisha afu umemshusha.
Nani?
Wewe.
Acha bwana. Huo uongo. Ngoja nimpigie hapa hapa.
Top C huyo. Unampigia leo. Mbona anampigia Top C leo? Baada ya miaka 8. Top C kutembea kwa miguu. Dunia hii.
Ah, la la la.
Kasugua baba.
Hayo mambo siyajui.
Babu Junior huyo.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli? Kabisa. Hajatembea yule mchizi.
Nyinyi mnafanya haya, mnataka trending, mpate views, mpate hela, alafu mnataka kuharibia watu.
Yeah, mnatumwaribii mtu hapa.
Rushwa hiyo. Nampiga.
Bwana Top C huyo, tunampigia Top C hapa.
Halo.
Top C.
Halo.
Top C.
Ah, sie ndugu yake niambie.
Namba yake mbona haipatikani ile nyingine?
Inapatikana bwana, labda sasa hivi itapatikana kwa sababu kama network kidogo.
Ah, haupo naye?
Tupo naye, mimi niko Tanga, iko Dar.
Haya. Nasikia.
Ah, sikapata meneja mpya nini? Tanga tena huko baba kunani?
Tanga kwao Top C.
Ah, kumbe kaenda kwao.
Yaani Tanga ni kwao. Huyu ndugu yake anasema yuko Tanga.
Ah,
Ngoja nipige namba nyingine. Eh? Sasa sikia nitapa.
Niambie.
Niambie ndugu yangu.
Fresh kaka, vipi hali?
Poa, uko wapi?
Mimi niko kitaa.
Kuna media moja inaitwaje media hiyo?
Eh?
Bongo Trendy.
Kuna hii social media moja Bongo Trending. Nafanya nao interview eti anasema eti nimekukataa eti.
Umefanya nao?
Nafanya nao interview hapa eti anasema umemkataa Top C, hutaki kufanya naye kazi.
Umenikataa?
Wananiambia hivyo hapa kwenye interview.
Hamna, labda wanaona kwa vile niko kimya. So unajua na yeye mambo mengi, siwezi kusema umenikataa, nasikia kusema.
Uko wapi sasa hizi?
Mimi niko Omwa.
Njoo kwa Amiga sasa hivi.
Eh?
Njoo maeneo kwa Amiga sasa hivi.
Hapo Kariakoo.
Njoo fast.
Haya.
Baba mbona kacheka afu kama ile swala kalipokea kishingo pande.
Ah, nenda zako huko. Interview imeishia hapa hii. Ushanikera. Sitaki tena.
Unajua tumekokea?
Sogeza mic mtoto mdogo wewe. Mwana natafuta penzi la dhati sipati, wote na unawezi. Penzi langu mimi liko mashakani, mimi nifanye nini? Na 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 nini? E bwana basi ni chumu nikisima. Ani chumu nikisima. Cheza naye kisharobaro, oyoyo, oyoyo. Kama unaruka mtaro. Bwana Bob Junior, Mr. Chocolate Shadow Battle President. Shombe shombe baby, mwenye nyota chips mayai. Bwana niko na double double na Bongo Trending TV. Na hii ni nyota ya chips mayai. Nishamaliza mzee.